Kama nilivyokuambia Emi, mimi mwenyewe nakupenda na nahitaji kuwa na wewe.
Kwani ujue kwamba nina mpenzi wangu? Na mpenzi wangu ni mfanya, yani ni mtu wako wa karibu, ni kama ni mfanyakazi wako. Ujue hilo wewe?
Yeah, najua.
Sasa kumbe unajua. Alafu unaniambia mambo kama hayo. Eh?
Bwana, kwani wewe unajua kabisa wewe ni mfanyakazi wangu. Wewe hapo unavaa unakula ni kwa sababu ya kwangu mimi. Unaona? Kwa sasa tukiachana, kwa sababu ukiangalia katika mipango mingi sana tumepanga na yeye kaivuruga. Vitu vingi tumepanga na yeye anaviharibu. Nyingi sana nilipoteza pale kuhusu yeye. Lakini sawa. Tuachane nayo. Nataka tukirudi hapa, nataka nikakubrand uwe na jina kubwa. Au utaki?
Nataka.
Utaki kuwa na gari la kifahari?
Nataka.
Basi tukitoka hapa kwa kawaida. Mradi ukishakuwa na mimi basi yote yameisha, sawa?
Mm.
Boss! Unafanya nini na shemeji yako? Unajua kama shemeji yako? Unajua kwa shemeji yako? Afu mke wangu. Au unajua mimi nimekufa wewe? Kwani ulitakaje? Vyovyote unavyotaka wewe. Weka muhimu hivi vyovyote vile unavyotaka wewe, mimi nataka. Ah. Umepanda mkia eh? Sikiza napenda amekutoka. Wewe ni bosi wako?
Hata kama sasa wewe unazalisha na
pamoja na kufanya na bilioni hayo. Vitu vilivyoniangusha. Hapo sasa bado naongea tumbako.
Au wewe unatakaje sasa?
Yaani katika siku na furaha, leo na furaha sana. Sababu unaona ile ndoto yangu ambayo nilikuwa nakwambia siku zote, naona naenda kuifanikisha.
Mimi mwenyewe nakuona kabisa kwamba mume wangu una furaha.
Kwa hiyo jipange, jiandae vizuri. Kesho ndo tunaingia.
Mimi mwenyewe nafurahi kwa kweli kwamba ndoto zangu pia ambazo nilikuwa naziota kwa muda mrefu zitaenda kutimia hatimaye. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na shauku, yaani ndio nilikuwa na shauku. Yaani kwa kweli tuombe tu Mungu tuwe wazima hivyo, yani tuende tukafanye mambo ambayo kwa kweli yani sina mengi ya kusema, yani nina furaha ndani ya moyo wangu mimi. Yaani wewe acha.
Kwenye kazi hizi kuna changamoto sana na kuna wauni sana na kuna vishawishi sana. Kwa mimi nakusii katika hili, yaani nisingependa unionyeshe watu wakushikeshike nini. Una wivu sana.
Najua tu kama una wivu. Mimi mwenyewe nina wivu vile vile. Sababu utaenda kukutana pia na wadada huko. Kwa hiyo wote hapa kila mtu ana wivu. Kwa hiyo tunaoneana wivu. Ni kitu cha kuwa makini ili tuweze tukafanya mambo mengine yaendelee hivyo yani.
Basi sawa. Kwa hiyo kesho basi mapema.
Haya, poa. Kumbe una roho mbaya kiasi hichi. Una roho mbaya, sikujua kama.
Ulitaka niwe yeye.
Hata kama ndio muue mwenzio kama mnyama. Una roho mbaya, sura yako mbaya mpaka moyo wako. Una roho mbaya sana wewe. Sikujua kama una roho mbaya kiasi hichi. Kama una roho mbaya umemwona mpenzi wangu, si unaweza kuniua hata mimi? Hapana, siwezi kuvumilia upuuzi, naondoka.
Sasa nenda wapi? Wewe.
Hakuna kilichoshindikana.
Unajua ni mzee wangu, ingekuwa sio wewe mimi nisingeweza. Mzee wangu, msimu huu tunaingia ingiaje sasa?
Umeuliza vizuri. Yaani usiku wa jana kuamkia leo, picha yote imenijia kuhusu wewe wapi utakaposimama sasa, lakini kabla haijafika mwisho ikapotea ile kuweza kuona mwisho unakuwaje. Lakini ngoja ngoja, tutapata jibu sasa hivi. Sasa hivi. Shika majibu yote tutayapata kupitia hapa.
Vipi mzee?
Usione nasikitika, jibu nilolipata hapa linaweza likawa zuri au baya kwako, lakini ni wajibu wako kulitekeleza. Wale vijana wako sasa hivi wanaonekana wameshaamka kabisa, muda wowote watajua nini unachokifanya. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu unataka kufikia malengo, lazima wale vijana wafe.
Wafe? Sawa. Sasa wanakufa kufaje?
Vizuri. Wanakufaje? Niachie mimi. Mimi ndo nitajua wanakufaje. Mimi nitajua nini cha kufanya. Na hiyo fimbo, kila utakapokuwa na vijana wako, hakikisha katika dhamira yako unakuwa nayo. Wanakufaje? Hilo ni jukumu langu. Naweza kwenda.
Sawa. Wewe nikushukuru sana mzee wangu.
Niliyajua haya na nikasema kabisa hakuna tulipokosea. Msimu wako umeisha, tena umeisha vizuri. Sasa tuangalie msimu unaofuata, tunaanza na lipi? Hakuna hata alobakia
kabisa, hakuna, hakuna alobakia.
wote wameisha, Sasa sikiliza, acha nimwite naye huyo.
Ah, hamna shida.
ndio, Indikwe, Indikwe, Indikwe. Lipizo lako limekamilika, kapumzike kwa amani. Indikwe kwe.